Mbali na hayo, mtazamaji, wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika maeneo tofauti wameiomba mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kuziba mabomba ambayo yamepasuka, hali inayopelekea adha kubwa kwao.
Maji ni muhimu kwa maisha ya binadamu yoyote duniani. Endapo yatatumiwa ipasavyo, yanaleta manufaa na maendeleo kwa jamii nzima. Unapopita maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, utakutana na hali hii. Hii ndiyo changamoto anayokutana nayo kutokana na mabomba mengi kupasuka, hali inayopelekea adha kwa watumia vyombo vya moto na watembea kwa miguu.
Kero kwa watoto kama hivi sasa hivi nimetoka kuwatoa watoto hawapo au katika maji pale.
Tumeripoti muda mwingi na kila siku wanakuja, mwisho juzi wamekuja na wanatengeza leo, kesho nazibuka tena.
Kitu kwa tunapenda waje wafanye marekebisho, tunapata adha kama hivi unavyoona, gari kupita hapa, bodaboda shida.
Usumbufu upo, magari yanapita kwa shida kama unavyoona, pia wananchi wanapita kwa shida na ndio njia kubwa hii.
TV1 Habari ikataka kujua, je, mamlaka husika ina taarifa juu ya changamoto hii na chanzo hasa ni kipi?
Tatizo la uvujaji ambayo tunaliona katika maeneo mengi ya jiji Dar es Salaam linasababishwa na ongezeko la maji la mtambo wa Ruvu Chini ambao uko kwenye majaribio. Tumewasha mtambo ule kama tunavyojua kwamba ulikuwa uko katika upanuzi kwa muda mrefu, na sasa tuko katika majaribio kabla hatujakabidhi rasmi, kabla mkandarasi hajatukabidhi rasmi kwa serikali.
Mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kwa sasa inazalisha maji lita milioni 450, lengo likiwa ni kufanya tatizo la maji liwe ni historia kwa wananchi. Je, wanaitatua vipi kero hii?
Tuna mikakati mingi ambayo tunaifanya. Tuna vikosi ambavyo viko vinafanya kazi masaa 24 katika kila kituo au katika kila kanda. Tuna kanda 10, yani maeneo mfano Kinondoni, Ilala, vituo vyetu kwa ambavyo vinaripoti leakage au uvujaji.
Takwimu zinaonyesha kuwa maji ambayo hupotea asilimia 55 yalipotea kwa mwaka jana pekee, ambapo kwa mwaka huu miezi 5 iliyopita asilimia 47 zimepotea. Kutokana na upotevu wa maji imepelekea hadi kuathiri miundombinu ya barabara. Hali hii inatokana na kupasuka kwa mabomba ya maji safi. Mimi ni Saumu Juma wa TV1 Habari.
Naam, katika